Thank you very much, members of the press. We are here this morning at Milimani Courts. We want to assure the public and tell them to continue having confidence. Today, a ruling has been delivered on the two gentlemen who were arrested and charged with publication of false information. And the two gentlemen have been released by the magistrate on personal bonds. It means that they are free. And we want to appreciate and thank the magistrate for the brave ruling, for protecting the Constitution, which is the apex of the law, because the DCI had ill intention of detaining the suspects for a further 10-day period, which is not allowed because they've eroded the public confidence. If we lost Albert Ojwang in the police cells, then we are not sure how many of our suspects we can lose in the hands of the police. So we want to thank the judiciary for the great job. This is our first case and it is a win. We assure the public that your advocates are here, ready to represent you any time. Karibuni sana.
Owino. Babu Owino, usitingizike kwa kazi yenye unafanya ile. Uko tosha. Mwanaume usipotingiziwa hautajua kama uko tosha. Na tunajua we uko sawa. Ulisimama na majenzi na bado tunakusupport. Hata wakunyang'anya mashabiki wako hakuna shida. Hata sisi wamama tuko tu hapo nyuma yako. Na ninataka kusema hivi, Babu Owino, kaa ngumu. We ni kijana barobaro. Na penye tuko hapa tunajua kazi utafanya vizuri. Na tena kama bado hata maandamano iko, Babu Owino usiwache majenzi. Simama nao, we ni mwanaume. Unajua hata kiketi ya president kuifikia sio rahisi. Na sio kubali kushindwa sio mshindi. Wacha wakupiga mawe venye wanaona, lakini mwishowe utasimama. Na watashangaa, watajua huyo kijana barobaro ni yeye Babu Owino. Ambapo tuna support ya kwamba wewe ni tosha. Unatosha, hakuna mtu mwenye anakutisha hapo. Babu Owino, tembea kwa kila kona. Kama mimi Eva nilikwambia nikiwa hapa, kama umekuja kupatiana nini basari, nikakuambia niko na wewe na bado ninakusabikia. Fanya kazi jinsi natakana, ukweli ukuje na ijulikane. Serikali wawache kutufunika macho na mavumbi kwa uso. Tumechoka kulia na uchumi yenye imejaa kwa nchi. Hata kusomesha watoto imekuwa ni shida. Tunajua Babu Owino penye umesimama hapo, uko tosha na umetosha.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna mtu mwenye atakutisha hapo. We ni kijana na tunataka usimame imara kila mahali penye uko.
Ndio.
Kwa majina venye nimesema ni Eva na tuko nyuma yako.
Asante sana kwa majina, naitwa Npei DCI, Bunge la Mwananchi Jacaranda, Deputy President.
Yes.
Sisi tunataka kuambia na Daktari Babu Owino kwamba hii bunge ambayo tunasupport ni wewe.
Babu. Yes.
Wamama wa Jacaranda wanakusupport Dr. Babu Owino.
Hapo.
Wanasema usipoenda governor, usipoenda governor Dr.
Tuko na wewe hapo.
Babu Owino, uchange life ya hawa Nairobians.
Yes.
Nairobians need intelligent man. Nairobi needs a person who have gone to school.
Yes.
They don't need goonism.
Yes.
They don't need people who are taken to boardroom and be governors.
Yes.
Mimi nataka kuambia Dr. Babu Owino kuwa yeye ndio governor 2027. Sisi tunamtambua. Tunasema kama huendi governor Babu Owino, tutakuforce sisi kama mama wa Jacaranda. You must be the governor of Nairobi City County. We want to change the lives of Nairobians. We want people, businessmen and women to enjoy every bit of their business. Hatutaki wamama watoto wetu wanalaumiwa, wanasumbuliwa na goons sababu of poor and bad leadership.
Yes.
We want you, Daktari, to be the governor. We want to force you to be governor. You change this city. The city needs you, Daktari. The city needs you, Daktari, more than you need it.
Yes.
We want you to be the governor, and we say no to any other goonism that is happening in Nairobi. Ni wewe tunatambua.
Yes.
Asante sana, tunashukuru.
Yes, let up. Babu Owino, tunataka kukuambia hiyo kiti ya governor. Daktari Babu Owino, usipochukua hiyo kiketi, hakika wa mama tutakuchapa kiboko. Hatutaki mchezo. Wacha kuachia watu nafasi. Usiwawachie nafasi. Kiti ya Nairobi inakuhitaji wewe. Vijana wako hapa Jacaranda wako Na tunataka kuambia ili wapate kazi ni wewe Daktari Babu Owino. Kwa hivyo tunakushow hivi sasa tukisema kiketi ya gavana tunataka uichukue na tutakulazimisha hata na viboko. Ni hayo tu, Mungu akubariki.